Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini, mechi ambayo inavuta hisia za mashabiki wengi nchini Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Mechi hiyo ni ya watani wa jadi Simba na Yanga, ambapo hapo awali ilikuwa imepangwa ifanyike tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2021, lakini habari nzuri kwa mashabiki wa Simba ama habari mbaya kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imesogeza mbele mchezo huo wa watani wa jadi yani Simba na Yanga uliokuwa ucheze Februari 20 hadi Mei 8, yani mwezi wa tano mwaka 2021 mwaka huu, kutokana na ushiriki wa klabu za Tanzania katika mashindano ya vilabu barani Afrika. Fahamu kwamba Simba na Yanga tulishuhudia mechi ya kwanza iliweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, ambapo watu wengi kwa sasa walikuwa wakitamani kuona dabi hiyo ikipigwa tena, lakini kwa sasa mechi hiyo imeweza kusogezwa mbele kutokana na Simba Sports Club kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unapoambiwa Simba kwa sasa tunaona wapo kundi A la klabu bingwa barani Afrika na wameweza kupangwa na vilabu vigumu barani Afrika, yani Al Ahly ya Misri, El Merreikh ya nchini Sudani na AS Vita ya Kongo, ambapo tunashuhudia Simba watatupa karata yao ya kwanza tarehe 13 dhidi ya AS Vita, ambapo mchezo huo utapigwa tarehe 13 ya mwezi wa pili 2021. Baada ya hapo Simba wangetakiwa wacheze na Yanga tarehe 20, lakini sasa mchezo huo wa Yanga umeweza kupelekwa mpaka mwezi wa tano, na baada ya hapo tarehe 23 yani Simba atacheza na Al Ahly ya nchini Misri. Kwa hiyo huenda Simba asingefanya vizuri kama angeweza kucheza na Yanga, ama huenda Simba ratiba ingekuwa ngumu kwake, kwa sababu ukiangalia mechi zote ni ngumu, na siku ya tarehe 7 tunashuhudia Simba wakicheza dhidi ya Azam. Baada ya hapo wataenda kucheza dhidi ya AS Vita, na baada ya AS Vita walitakiwa tarehe 20 wacheze na Yanga. Sasa mechi inayofuatia wakitoka na AS Vita watacheza dhidi ya Al Ahly tarehe 23. Kwa hiyo Simba watakuwa na muda mrefu wa kujiandaa dhidi ya Al Ahly, ambapo watakuwa na siku takriban siku 10 watakuwa na takriban siku 11 za kujiandaa kabla ya mechi ya pili ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Na baada ya hapo Simba tarehe 28 watacheza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunaona mchezo wa Simba dhidi ya Yanga umeweza kupelekwa mbele. Kariakoo Derby ni mpaka mwezi wa tano, mwezi wa tano tarehe 8 mwaka 2021, ambapo tarehe 8 hiyo kwa haraka haraka tarehe 8 itakuwa ni siku ya Jumamosi, na tunaona watu wengi wataendelea kuisubiria mechi hiyo, lakini huku wakiwa wanaisubiria hiyo mechi hiyo, basi watu watakuwa wakiendelea kuburudika na kabumbu safi la vilabu bora, vilabu vya klabu bingwa barani Afrika, ambapo vilabu hivyo ni Simba mojawapo, AS Vita, bila kusahau akina Esperance ya Tunisia. Kwa hiyo Simba huenda kwa sasa hivi jinsi walivyojipanga huenda wakafika mbali sana katika mashindano ya klabu bingwa barani ya Afrika. Vile vile katika ligi kuu Tanzania bara tunashuhudia Simba wakienda kutupa karata yao nyingine dhidi ya Azam. Baada ya hapo watajiandaa tarehe 13 dhidi ya AS Vita. Wakimaliza na AS Vita watajiandaa na mchezo wa tarehe 23 dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Kisha mwezi huu wa pili tarehe 20 tarehe 28 watamalizia mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo Simba kwa sasa mechi yao na Yanga imepelekwa mpaka tarehe 8. Tuambie kwa upande wako unaongelea vipi mechi ya Yanga na Simba kusogezwa mpaka tarehe 8? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.